Bana, hii ni siku nyingine kabisa ambayo tunakutana kwenye Flow Empire, tunazungumza kuhusiana na dunia ya wachanaji, Vibe na Verse, ulimwengu wenye uhalisia ndio ambako tunakutana hapa kuzungumza vitu vingi zaidi na wanaharakati ambao wana vipaji vikubwa sana kutoka nchini Tanzania, pengine kuwahi kutokea kokote, ndio kwanza anatokea kwa mara ya kwanza ndani ya Safank TV. Hii ni Flow Empire ambayo iko hapa na Safank TV ndio jina la mchezo kama kawa. So tunapata break kidogo, alafu anaitwa Nteze, nikirudi nitakuja kupiga story na mshikaji ambaye tutapata nafahamu vizuri ya kumfahamu zaidi na ule mziki ambao yeye anaufanya. Bana, hii ni kwa mara nyingine tena tuko hapa ndani ya Safank TV kupiga story na mshikaji kwenye Flow Empire. Atatambulisha jina lake la pia tutazungumza kuhusiana na kile ambacho anafanya kwenye game ya rap. Bana, mambo vipi? Lakini pia karibu sana, jitambulishe majina yako pale, lakini pia tuanzie kwenye game yako ambayo unafanya kwenye rap. Karibu sana.
Eyo, eyo, naitwa Lecha Boy Mnyabe Superstar yo, au sio bwana? Nashukuru sana kwa kufika Safank TV. Na washukuru pia Safank TV kwa kusupport hizi movement, kwa sababu mtaa una watu wengi sana wenye vipaji vya kila aina, na pia nawaomba ni wasiishie tu kwenye masuala tu ya kurap, kwa sababu kama hip hop ina vipengele vingi sana, ina nguzo zaidi ya tisa yani. Kwa hiyo kuna ma break dancer, kuna ma entrepreneur, kuna ma graffiti, kuna vitu vingi sana, kuna ma MC, kuna ma freestyler. Kwa hiyo wajaribu kubezi kila sekta kama kweli umedhamiria kufanya hichi kitu. Over.
Okay, umezungumza vizuri sana by the way. Nimependa sana jinsi ambavyo umezungumza na inaonekana ndani yako na kitu kikubwa sana. Tuje kwenye game ya rap ambayo unaifanya pia. Kuna competition kubwa sana kwenye game ya rap. Kuna ushindani mkubwa sana. Pengine umejipangaje kwenye game? Lakini pia zungumza na Safank TV pale sasa hivi na watazamaji ambao wanakutazama ili waweze kujua kwamba wewe ni msanii wa kiwango gani kwenye muziki wa rap.
Cha kwanza game yoyote sio rap tu. Yaani game yoyote ile ina challenge zake. Kwa hiyo cha msingi ni kupambana na hizo challenge ambazo unakutana nazo mbele yako. Na kuhusu kujipanga, kama hii game ambayo tunafanya sisi, game ya rap. Game ya rap ni kila mtu ni mkali. Hata umlete mtu hapa ambaye anaanza kujifunza kuchana, sababu anakuambia bwana wewe fulani ni mkali, atakwambia yeye kwamba yeye ndo mkali. Lakini pia nafurahi kuona changamoto zinakuwa nyingi, kwa sababu na kindo inakuwa na ndio unajua unazidi kujua vitu vingi sana. Kwa hiyo hakuna kingine zaidi ya hicho mimi ninavyoona.
Bwana mshikaji wetu tumeweza kumtazama vizuri akijitambulisha kwa majina yake, lakini pia game ambayo anafanya rap. Sasa comment zimekuwa nyingi kutaka kumuona mshikaji jinsi ambavyo yeye anafanya. Kwa mimi ni nani bwana nipinge? Tunapata break kidogo, alafu tukirudi tuje kuliona lisala kwanza ama session ya kwanza, alafu jamaa tuone kwa ndani kile ambacho yuko nacho, lakini tuweze kuangalia jinsi ambavyo midondoko, skills, ufundi, language na vitu vingine kama hivyo. Hii na baada ya kutoka break tuje tu enjoy ladha halisi ya burudani, usiondoke kwa sababu tuko kwa ajili yako. Bana, bado tuko na Flow Empire, tunazungumza kuhusiana na ukweli wenye uhalisia. So topic ni moja tu, kuja kuona namna ambavyo mshikaji atupitishe, atuonyeshe, atupe kile ambacho amekuja nacho kwenye game ya rap, kama ata freestyle, kama atafanyaje. Hii sio jukumu langu, ni jukumu lake yeye. Bana, ndugu yangu karibu sana kwa mara nyingine. Sasa jukumu hili ni la kwako, uwanja huu tunaofungua rasmi kuja kuona kile ambacho amekuja nacho leo. Karibu sana.
Jia. Lecha Boy Superstar yo. Lecha Boy Superstar yo. Sikiza, sikiza, nimetulia. Naona madogo wanatamba, hawana kitu, wameishiwa, wanachamba. Hata show zao na isa na usika mganga, nimetua Braziliano, tazama napiga samba. Natumia mdomo kuongea, sina makiki wala promo kuniweka on air. Nayo maneno ya kizushi nimeshazoea, ni sio kupalilia shamba na kukuza mmea. Yeah, na sina wasi wala nini, ukinikuta na banjuka kaja nyei kaja mjini, nipo na shida zangu nisikize zako za nini. Cheki flow na pakua kabiriani ya maini, usije ukanichukulia poa ukazani nipo kama mwanefwe. Mimi ni mwana ndoa, ondoa shaka dada, pakukojoa na pajua, nataka upime nini, ugandishe damu kisha uite maini. Ukiniua mimi nisome mua, mwanangu maana anategemea ugali mkubwa toka kwangu, na siku hizi sina mapepe kwenye diri zangu, mbele na nini lipe ni sepe, unaleta ushangingi hivi, unajua mkongo utakata manzi mpaka ukate ringi. Sasa sikiza na dalali, nipo mjini, sichagui sibagui, naweka majengo sokoni, maisha safari ndefu, ila safari yangu nitatembea juu ya maji kama Yesu. Nshai kudhalilika, huwezi kunitisha, unabisha, nikuonyeshe mchoro wa maisha mara ho. Lecha Boy siku hizi mie yusho amekatisha ndoto kwa wingi wa changamoto. Sikiza dogo na panchi kamlisho mpoto, soma logo, Nafoka kajibwa koko, kisichoniua kitanikomaza kiaskari. Unavyonchukia unadhihirisha mimi ni mkali, una data na mapenzi eh. Tafuta pesa kwanza, mapenzi siku hizi ni ujenzi, mguu juu kidevuni mzuzu, tushawapaka sana mafuta ya karafuu Guangzhou China. Namsikia Zuchu kwa mbali eti wamemzima Lina. Salam SK, vipi chimbo unachoma wenye haraka? Niliwacha uende zao, wenye mamlaka kutunyanyasa ndiyo zao. Nikivaa rozari wananiita katekisa, nikishika tasbihi oya sheka fika mini fundi, nabomoa na kutengeneza mchumbo kiniboa na kubembeleza, panda juu ya meza shek shek teleza, nyonga tai vaa suti, mwisho kwenye jeneza yo. Nakupungia jamaa na wewe punga, nakupungia jamaa na wewe punga, nakupungia jamaa na wewe punga, nakupungia jamaa na wewe. Nipo juu kama kifuniko cha soda, marapa na uomeza kama nyoka anakonda. Nimekuja kuwa kisasa by order, kunifikia ngumu mzee, by chopa nabiliki atapweza kitabiri, sibadiliki hata bunga nijadili kwenye mbio za riazo na kuja na kanda mbili. I was born to fight, waga sinaga mbili.
Bwana jamaa, tumeweza kuangalia jinsi ambavyo amebarikiwa kipaji halisi kutokea ndani kwake. Na hii ni kazi nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anaendelea kutufahamisha na kutujuza zaidi kuhusiana na kile ambacho vijana wengi wa Kitanzania wamebarikiwa sana vipaji vikubwa. Tunapata break kidogo, lakini tukirudi itakuwa ni session ya pili, tuna change beat tuweze kuenjoy burudani halisi kutoka kwake. Usiondoke.
Hii ndo michezo ninayoipenda wanangu wa Safank, au sio Safank au vipi bwana? Yeah, na Lecha Boy superstar yo. Yeah, yo nakunywa pombe kali na kojoa kana kunywa bia. Kichwani kuna sauti kanajirudia, nipo na Nash tu mbona simuoni tabia. Pembeni kuna nature simuoni radhia.
Hey, yo, KB.
Oi oi Saigon, mama rudia. Ima wenge kiwalani, natafuta mke alafu ninaye ndani. Du! Hii kweli pombe, Harmonize teacher, hii kweli konde. Mlizani nitafeli pale, ona nasonga bila mondi wala tale, pisi zinakufa toka Buza hadi Tandale, marapa na buruza na wachoma kama mshale, ukichoka kudiska kojoe ukalale, ukijifanya Mkristo msalaba uko pale, sigizi usalama vinunda kama kitale. Upendi kulia ukiniona pita kushoto, kama upendi kulia ukiniona pita kushoto, kama upendi kulia ukiniona pita kushoto, kama upendi kulia ukiniona, kama upendi kulia ukiniona pita kushoto, kama upendi kulia ukiniona. Zangu tam tam zinakera vimba macho snitch calm down, usinate kiso na doto sina jam jam. Hili lodi la kibosho wakuja pata salam kabla kufa kwenye chocho, nazungusha dimba deko fundi nachezesha bundi nimetimba juu ya bati lomtekesha uone gesha tungo, mina kaza kwa msumari uona pana ungo, mina pana Bible na rosari na nagawa tungo kapingamuzi vya digitali, natema mafumbo ka kitabu cha methali, ajali kazini mjeshi kambini, bitozi kaveki kuku mwanzo chini na kipini, watoto wajuzi makuzi siku hizi hawana ujuzi, wamekosa skills, wanajiita weusi belos na logo nyeupe, isodisi wala tusi, njoo chekecho baki mweupe. Lecha Boy superstar yo.
Bwana, sharo nyingi sana pia kwa Mnyamwezi sana kwako, lakini sharo nyingi sana zimwendee Mohamed Zuberi Aniva, moja kati ya watu ambao wanatufuatilia vizuri kupitia Safank TV kama kawa. Ulikuwa ukitazama Afro Empire, tunazungumza kuhusiana na dunia ya wachanaji nchini Tanzania. Vibe na verse, ukweli wenye uhalisia ndio sehemu pekee ambayo tunapata ladha halisi za burudani kutoka nchini Tanzania. Anaitwa Nteze ndio jina langu, ukiniita Tanzania Finest itakuwa umemaliza sana, kwa sababu lengo langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tuna change ladha zote za burudani, kuzitoa mtaani na kuzitoa kuzipeleka hapa na kuzipeleka mbali zaidi. Imeisha hiyo. Jukumu langu ni moja tu. Kwenye mwisho wa episode hii, tukutane kwenye episode nyingine inayofuata. Tutakuwa na nani? Hii itakuwa sio jukumu langu tena, itakuwa ni jukumu la producer kuangalia nani ambaye anafuata baada ya episode hii. Tukutane tena wakati mwingine. Nina change beat na change ladha zote, tunafunga upumzi, alafu tukirudi tutakuja kunifahamisha baadaye kwenye episode inayofuata. Hii itakuwa ni siku nyingine. Bye bye.